Anakamata nyama ya munofu, anaitupia mama, mama anakepe, anakimbia. Fika kunyumba natia mchungu. Haleluya. Motifi inapatikana ya kurubesha bose, lakini na nyumba zingine za wengine zikule minofu. Juu za strategy ya Mungu. Kuna magumu yenye inashinda kupiga chakula unakosa watu wa kuikula. Na kukanyanga. Anakuambia pardon, haiko kosa langu. Ni lare yenyewe inanisukuma kufanya hivyo. Ya patron wake.
Hayo uliyoyaagiza yamekwisha tendeka,
Conditions zote ambazo umeziagiza zimekwisha kutendeka, eh?
na hata sasa
Na hata sasa
ingaliko nafasi,
ingaliko nafasi. Haleluya. Yesu anaenda kitafuta na wale ambao wamewakia huko. Usitie sababu, sababu Mungu iko pa.
Kungali fasi ya kwenda. Mbingu ingali napokea watu, lakini na kuzimu nako kungali kuna pokea.
Injili ya Luka. Luke sura 14 mstari wa 15, tutasimamia kwa ile mstari ya 24. Tusome katika jina la Yesu. Mmoja wa wale waliokuwa wameketi pamoja na Yesu akasema, ana heri mtu yule atakayekula chakula katika ufalme wa Mungu. Yesu akamjibu, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, kawaalika watu wengi. Wakati wa karamu ilipofika, alimtuma mtumishi wake awaambie walioalikwa, Njoni, kila kitu ni tayari. Lakini wao wote mmoja baada ya mwingine wakaanza kuomba radhi. Wa kwanza akamwambia mtumishi, nimenunua shamba na hivyo sina budi nende kuliangalia na kuomba uniwie radhi. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5 wa kulima, sasa nimo njiani kwenda kuwajaribu na kuomba uniwie radhi. Na mwingine akasema, nimeoa, kwa hiyo siwezi kuja. Mtumishi huyo akarudi na kumwarifu bwana wake jambo hilo. Yule mwenye nyumba alikasirika, akamwambia mtumishi wake, nenda upesi kwenye barabara na vichochoro vya miji, walete hapa ndani maskini, viwete, vipofu na vilema wengine. Baada ya mtumishi huyo akasema, Bwana, mambo yamefanyika kama ulivyoamuru, lakini bado iko nafasi. Yule bwana akamwambia mtumishi, nenda katika barabara na vichochoro vya mji, washurutishe watu kuingia ili nyumba yangu ijae. 24. Kwa maana nawaambieni, hakuna hata mmoja wale waalikwa atakayeonja karamu yangu. Amina. Haleluya. Nimesoma verse nyingi hapa na nimependezwa kusudi tuchangie neno la Bwana ambalo inasema usitie sababu mbele ya Mungu. Haleluya. Usitie sababu mbele ya Mungu.
Gusa mwenzako mwambie usitie sababu mbele za Mungu. Haleluya. Wakati niliona wandugu wanaimba, wamoja walieleza mambo yenyewe waliyapitia mpaka kufika kiwango wameamua kumtumikia Mungu. Haleluya. Na maisha yetu kila mtu ana vyenyewe vinamzuia, lakini njia ni moja, ni kuamua. Huyu alikuwa patron moja, alijisikia kwamba iko na mwae, nguvu ziko, mali iko, akasema ninapashwa kutayarisha karamu kubwa, niinvite watu, nitafute vyakula, nitafute vinywaji, niwaite kwangu wakuje ili tufanye fête pamoja. Haleluya. Lakini sababu nimesikia ya kwamba na mchungaji amesema niko kiongozi wa masomo, ninakuwa mwalimu. Ninapendaka wakati tuko tunachangia neno la Mungu nipate hata kuuliza, sababu ndio tabia ya nani ya walimu. Haleluya. Uchungane sasa kwa wakati ninaweza kupointe wewe jibia, ndio maana ninakuinvite unifuate, tufuatane kusudi uchangie mema ya Bwana. Haleluya. Napenda niwaulize hivi, jambo kanisa, mkiona jinsi huyu patron aliweza kualika watu. Haleluya. Naona mko attentif kabisa, mnaniona. Eske aliwaalika wa maskini ama aliwaalika wa patron wenzake? Haleluya. Ndio maana na maisha wa patron anapasha juana, viongozi wanapasha juana, waimbaji wanapasha juana, Wakristo wanapasha juana, wamaskini wanapasha juana na warembe wanapasha juana. Haleluya.
Amina.
Kuko association moya kwetu kule kubilima, kulikuwa 79, kulikuwa association ya wavuta bangi. Wavuta bangi wanapendanaka sana. Tena mwenye iko Birere anapasha jua mvuta bangi mwenye iko Mugunga. Wa Mugunga anapasha kujua mwenye iko kule kwa Maturunga. Wanapendanaka sana. Sasa wakati wanafika pamoja na wanaanza ile kazi, mwana kokota anapatia mwingine, anamwambia chakula cha ushirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Chakula ha dekoranga. Yes. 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 Haleluya.
Amina.
Huyu naye alijisikia kwamba ni lazima atoe mainvitation kwa patron wenzake, akawaita, akawaalika, wandugu wapenzi, bose mwenzenu, patron mwenzenu, ninawaambia kwamba vitu viko tayari, muje kwangu tuweze tukafanye fête pamoja. Wakati kama alikoroga misuru, kama alikoroga vitu gani na vitu gani, lakini kila kitu chochote sero ilikuwa, akasahau watu wa moja, na wale ambao wamesahau ndio watu wa lazima. Haleluya.
Amina.
Amewaalika, anakamata kama kuko problème mu maisha yenye iko ni kukosa mwae, unatumikia mtu mwenye iko na mwae na hata jua kama na wewe ndani mwako muko mwae. Haleluya. Unatumikia mtu mwenye kuwa na mwae, anaweza kukudharau sawa, hajue kama ndani mwako mko mwae. Yu patron na mwenye anamtumikia iko sawa vile munaenda kusoko, moya iko na dolari, mwingine iko na mafra, iko exchange, unamtumikia na kupokeza pale, basi anakupatia.
Haleluya kanisa.
Huyu akawaalika, lakini kukakuwa problem ya kwanza. Wakati Yesu alikuwa anawaambia ya kwamba heri mtu yule atakaye kula chakula katika ufalme wa mbingu wa Mungu. Huyu Petro sijue kama alijua, yeye aliwaza kama chakula kizuri ni kile ambacho aliandalia waalikwa wake.
Haleluya. Lakini nao wakamsabote. Si wapatro anabishana. Mwenye iko na 1 million kukonte na mwenye iko na 2 million na mwenye iko 3 million habako sawa. Kwa difference. Na maisha yako unapasha kujua kujisitiwe. Fulani ananishindia. Lakini ule naye tuko mstari moja. Me ule naye iko sawa vile mimi namshindia. Haleluya. Na mukorare na mukazi kuna jua ule hata sio naye ule mkazi ya Mungu iko mbele. Lakini huyu naye tuko pamoja. Me ule naye mwenye niliona niko naona iko chini yangu. Lakini wote ni watumishi. Haleluya. Patron moja akaangalia, no. Mimi siwezi kuitika ule. Sababu gani? Alianza motive yake. Ile masababu ambayo tunasema. Haleluya.
Ule akasema, mimi niko naona ya kwamba nimenunua shamba langu na ni shamba hektari nyingi. Hizi nikizichunguza, nikizilima, nikazitumikisha kila ni kazi, inashinda kwenda kushinda kwa bosi, sababu nitakula nitakunya, lakini kesho sitarudia kwake.
Haleluya.
Amen.
Kumbe ewana wende mwambia mimi sina wakati. Kufika kumwingine. Naye wakati alimfikako akatoa naye sababu. Haleluya. Masababu mu dunia ziko. Mu maisha sababu ziko. Nimemfuata mtu mmoja hapa. Anasema ni aye tu ninaweza kumtumikia. Umaskini, ushomeri, probleme, magumu, ile ni motifu.
Sababu mwenye kutosha vile yote
iko pale ni nani? Haleluya.
Amen.
Huyu naye akatoa sababu. Ni aye nende iputa nimeuza ng'ombe zangu za kazi juu mu mapei zenye ziko developer, unafika kule watu hawalime tena, ni mamashine kama nyama zenye zinatumika kazi. Sasa orieke hizi zimenipunja kwa mafaranga mingi, nimezinunua, ulie nende zitumikisha, nende kwa bose njoo kukula na kunya. Anasema hakuna. Haleluya.
Huyu mwenye ameuza shamba, huyu mwenye ameuza ng'ombe jozi, wanatuambia hakuna mwenye alikubali. Wote walisema wana uniombe
Excuse. Juu nilishakaona mtu mmoja juu ya franga anakufika ko anakukanyanga. Anakukanyanga. Anakwambia pardon, haiko kosa langu. Ni lare yenyewe inanisukuma kufanya hivyo. Pardon, pardon, anakukanyanga. Na wewe uko pauvre, uko maskini, utatosha mguru pale. Peut-être hivi ananikanyanga sana ataniachia kadisi. Iputa utapata ta 1. Haiko kosa yake ya kukanyanga, ni sababu ya nini? Ya faranga.
Watatu naye akasema, leo nimeoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Siwezi acha bibi yangu ambaye tumefunga ndoa kusudi nende kula na kunya fasi fulani.
Ninapenda niwaulize, kati ya wale watu watatu, motife yenyewe unaona ni ya mzuri ni wapi? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Motif mmoja alikuwa ameoa, mwingine ameuza shamba, mwingine alikuwa ameuza mashine za kazi. Sasa zote inakuwa motif, lakini motif zenyewe ziko tofauti. Ninawauliza motif ya mzuri ni wapi? Mnasema hakuna. Kweli hakuna. Kila mtu ako na yake. Ndio maana hata mkanisa usiku unaangalia mwingine, wewe peke yako unajiangalia, na zaidi ya yote ujue kama wewe unashindia fulani, sababu yake haiko vyako. Haleluya. Motife tatu zinafika mbele ya bosi, na bosi alishatayarisha, ikanajitia kukifua. Inatokana na nini? Sababu gani bosi anainvite mwingine bosi? Hata nimetayarisha vya mingi, lakini bosi akiingia ataniachia pia vya mingi. Ndio maana unaona hata mu quartier, hata mu mafamili, wakati wanaenda kutoa invitation wanaangaliaka eske fulani anaweza pata akamwaika contribution ule, hapana, lakini ule anaweza pata ndio invitation. Et pourtant ule mwenye wamesahau anaweza kuwa na maana. Haleluya. Anaweza kosa contribution, lakini anaweza nyangura chungu, anaweza beba mfuko wa makara, anaweza enda hata bidhaa maji. Usimudharau ule, sababu naye contribution yake ni force zake. Haleluya. Bosi akawa sawa, sema wale hapana. Lakini mwisho, sababu Mungu ni mwema, Mungu ni wa bien, akasema patron anakuwa na haya, ameinvitewa patron wenzake, sasa nakosa hata mmoja. Manunguniko, mawazo mingi, mshida nyingi, sababu hakuna magumu yenye inashinda kupika chakula unakosa watu wa kuikula. Haleluya. Uwe mchoyo, uwe mtu mwenye unapanaka, favere yako ni kuona ile chungu yako yenye inajaa chakula inapata watu wa kuikula. Haleluya. Sababu akishaimaliza na nafikiri nayo ya dépenses zingine siku itakuya. Mtu mmoja akatuambia na magumu nayo ni ya mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sikia kweli magumu ni ya mzuri. Tukamuuliza magumu ni ya mzuri aje? Anasema magumu inaacha mafikiri yako inapanuka. Unawaza nitafanya nini kusudi nifikirie kitu fulani. Ile occasion ya magumu imecréer kwako njia ya kutafuta na kupata, sababu mu maisha yako kama vinashindikana hapa, tafutia pale, vikishindikana pale, tafutia kule. Hautazunguka dunia yote nzima na uyafika kunjia yenye Mungu alikutayarishia. Haleluya. Kwetu tu tuache sababu. Haleluya. Sababu mbele ya Mungu hakuna motif. Naona ningekuwa mwimbaji, lakini naona familia yenyewe tulizaliwaga ndani ni watu wenyewe hawajue Mungu, eske nitakuwa aye mie nitawaabandonner namna gani? Hapana. Mbona umaskini imenikumba, eske nitaingia mkanisa aye? Nishaona mama mmoja alikuwa ana avance motif yake, anasema ningelienda kukanisa ni juu niko na kanguo tu kamoja. Sasa kule kukanisa kunakuwa watu wenyewe wana baraka mzuri, wana baraka mzuri, na kama tuko watu wengi, lakini kuko watu ambayo wanapendezwaka sana na mavazi, na ni watu gani? Ni wamama. Haleluya. Sasa wanasema wamama ni wa materialiste. Anaweza kubana nane jaa, lakini auze spare ya $100. Juu yeye alimwambie kitu, yatosha tu wamuone luxe yake apite, na hakuna vitu vingine. Et puis finalement iko nafasi kwenye iko naomba. Kama uko patron lazima tu akucréer mpaka uzitoshe umuuzie ile spare. Sino kama mwenzake ameivaa, yeye ameikosa. Kwenye atakufika mafiga ataimba nyimbo zenye ziko za sifa, zenye ziko za maabudu, zenye ni zake tu. Basi Mungu Juba magumu yangu anakupa ile chakula haitakuwa mzuri. Na wakati anaenda kupakurulia sababu amekosa yenye alikuwa anawaza kama anaweza ipata kwako, anaweza hata tupa saa, sababu anapatia mwenye iko saa vile hana mafaa, sababu ya kile kitu ambacho amewaza cha kaspere kama kanadake fasi fulani. Haleluya. Ndio maana hawa watu wakatoa maprobleme zao, mamotife zao, masababu zao. Lakini huyu wakati alienda kuchunguza jinsi vyakula ni vingi, vinywaji ni vingi, akaangalia nitafanya nini na hii haya ya kuona nimepika, nimetayarisha vyote, lakini mimi nakosa watu. Haleluya. Ndiyo maana kanisa ni watu. Haleluya. Utajiri wa kwanza wa nchi ni population. Nakutana na askari watakwambia raia ni mali ya jeshi. Population ina mafaa, ina utajiri. Na kama umeikosa kwako na umetayarisha pale umehoma. Akaanza pia mafikiri bali, ni sababu gani hawa hawakufika? De, nitapata watu wapi wa kukuja kunisaidia kunitoshea hii magumu yenyewe iko mbele yangu, vyakula na vinywaji. Akasema ndani mwake iko saa vile nimepita kinyume ya sheria za Mungu. Kumbe acha niambie huyu mtumishi wangu. Ewana, naona ke wale wenyewe tulikuwa tunatumainia kama watafika, tunawakosa. Haleluya. Sasa usichoke. Haleluya. Usichoke. Atake mtumishi wa kunyumba mwenyewe anapasha ordone kazi zote unazifanya. Usitoke. Anza shika safari. Haleluya kanisa. Hii safari itamfikisha wapi? Ataalika nani? Atapata watu wapi? Mbona wenyewe alikuwa amealika wanakosekana, wenyewe alimtumana kwa amekosekana. Njoo Patraka kumbuka kama kuko watu wengine ambao walisahau, na wale watu ni wenye maana. Haleluya. Akaambia shika njia. Haleluya. Kikutana na maskini ita. Kikutana na mgonjwa ita. Kikutana na kilema ita. Kikutana na kipofu ita. Watu wenye hawana mwae ita, wakuje wafanye namna gani wale vyakula na kunywa. Haleluya. Mbele ya Mungu na mafaa. Lakini kuna kamstari kadogo ambako nilisoma pale chini nikashangaa sana. Anasema kwa ule mstari wa 22 kukenyeka na tafunga pale, anasema lakini bado iko nafasi. Haleluya. Sijue kama mwingine mwenye iko na Biblia nyingine yenyewe itetezi iko tofauti na yangu, anaweza nisomea kale kama mstari kama 12 akamaliza, ndio utaona kale kaneno.
Mtumwa akasema, Bwana, Bwana,
Mtumwa akasema, anaambia patron wake,
hayo uliyoyaagiza yamekwisha tendeka,
Conditions zote ambazo umeziagiza zimekwisha kutendeka.
na hata sasa
Na hata sasa
ingaliko nafasi.
ingaliko nafasi. Haleluya. Wakati uko mkanisa unaikara kwa ile kiti. Haleluya. Usipime kuwa unasonga mwenzako, sababu kungaliki nafasi ya mwingine. Leo ni wewe, kesho kutakuwa mwingine. Mwenye na mwenye naonesha kama napenda mwenzake, haikarake na iko na anampuse. Hapana. Yeye unapenda taji kunja, hata hakuna mwingine mwenye kokote yako. Sababu gani uko unajikunja? Ni juu kuna invite, uko unafanya sinyali ya kwamba kuko mwingine mwenye atakuwa nyuma yako. Haleluya. Mtumishi akaenda.
Munjia. Hey! Wamaskini! Wamaskini, wamaskini! Mko wapi? Maskini atafunga macho, masikio. Tuko hapa. Tuko hapa boss. Vilema tuko hapa. Vipofu tuko hapa. Wenye magumu tuko hapa. Ale kumstari. Akawapelekea patro wake. Haleluya. Wakaikala. Abake wakule wakaona kungali nafasi za wengine. Haleluya. Tumekwisha kufika ndani mwa ya kanisa, tumekwisha kuokoka, lakini na nyuma yetu kuko wengine. Yatosha tutoshe mbele yetu masababu. Mungu angali na vya kutenda. Haleluya. Kusikuwa kukusukuma na mwenye hata kusukuma mwambie hata unanisukuma kuna nafasi ya wengine. Haleluya. Wakaangalia Musa, tukonsidere vile ilikuwa sare ya reception. Wakaona watu wanaikara, lakini nyuma kungali tena mafasi. Rudia. Rudia uangalie kama huko wenyewe umesahau. Nao wakuje, sababu fasi zingali. Haleluya. Lakini Mungu iko na programu, iko na strategy zake za pia. Wakati anaona uko na magumu ya ukosefu wa kitu fulani, anatia ndani mtu mwingine mwenye iko na mwae upumbafu zinakutoroka, yeye anazifanya namna gani? Anazikamata. Haleluya. Wakati Mungu anaona pesa zako hazina mafaa, huku unazicheza ndani, saa vile zikutokea, anakunyang'anya, anatafuta mwingine mwenye ashakuwa shomeo mwisho, anamtupia naye kaumu sababu naye ni wake. Haleluya. Tuache sababu. Sababu mbele za Mungu hakuna sababu. Hakuna, kama tunaweza sema Kiswahili yenye iko wapi, hakuna tu sababu, hakuna visababu, hakuna masababu. Haleluya. Nishaona mtu mmoja alikuwa hana kazi, asubuhi akaomba Mungu, Mungu utupe leo chakula chetu. Si ndio sala tunajua. Mungu akasema saa 6 utapata kazi. Saa 6 wakati alikuwa anatembeza msoko, akaona mtu mwenyewe ameleta ng'ombe. Na ile ng'ombe ni lazima waichinje. Lakini ule patron mwenye ng'ombe hajue kuchinja. Akasema, mbona niko nawaona, Yesu hakuna mwenye anaweza yua hii kazi. Na mwenye, patron mimi najua, mimi nilianza hata mtoto yangu na hiyo kazi, lakini hakukuwa na kazi. Mimi ndani mwake ajifunza kukeleza wale alikuwa anavionaka. Patron akampatia ng'ombe, visu, mapanga pale, ale tipa kaanza chuni. Ng'ombe wakauza ikaisha. Wakati anaenda mpokeza ni mifupa tu. Naye akasema asante Yesu. Sasa umenikumbuka na mifupa naye kisha fika Musombe. Na inaonyesha fika Musombe ni aferi. Asante Yesu. Alikuwa amepata baraka, hakuwa amepata baraka. Siku nyingine Padre akaleta ng'ombe. Lakini yule bwana wakati alifika kunyumba akaongea na bibi yake. Unaona kama tulishapata kazi. Bosi amenikubali ya kwamba kila siku mimi ndio nitakuwa nachinja ng'ombe zake. Sasa tupatane. Hivi anakuwa mbaya. Anakuwa anatulipa ndio mifupa. Lakini na mifupa nayo iliwatosha mbali. Tufanye namna gani? Mimi nitakuwa naenda kuchinja. Ukiona tu nishatusha tosha ngozi, nishaanza katakata tu mifupa niko natia pembeni, maminofu pembeni na vitu gani? Wewe kuna kuya unikutane pale. Tukree ma problem. Tukree magomvi, tupigane. Na wakati tutapigana, takuonesha strategy. Siwezi kamata mfupa ndio nikutupie. Takamata mnofu ndio nifanye nini? Nikutupie. Na wakati ukutupende mnofu na wewe munguo yako yafaa na kepe, lakini ukimbia kwenye utafika unajua vya kufanya. Haleluya. Akaenda wakachinja. Kachinja. Mama anakuya. Sasa wewe baba fulani ni haya tu. Lakini wewe mwanamke kuna wakati unaona bwana iko mkazi, unafia kufanya na wewe uko mtumishi hapa basi.
Mimi naweza kupiga. Mama utanipiga nini? Uniachia nini? Unipangia nini? Attention, usiku nasema kwa mtu mwenyewe kupatia kitu. Wababa wenzangu, attention. Ni problem. Ndio pa fujo inaanza. Mama kaenda kakamata bwana. Bwana anajitosha kumama, anakamata nyama ya mnofu, anaitupia mama, mama anakepe, anakimbia. Fika kunyumba anatia mchungu. Haleluya. Motifi inapatikana ya kurobesha bose, lakini na nyumba zingine za wengine zikule binofu. Juu za strategy ya Mungu. Wakaifanya turu mingi. Patron alienda kumbuka na minofu zishakaisha. Ishaisha. Juu ya akili. Akili. Ndio maana Mungu imewekwa na strategy, anaweza kuacha mapatro wenyewe walikuwa invité, hawataenda kule kusudi wale wa maskini na vile vilema na wale wenyewe wasijiweze wapate nafasi waende wakikulia kile chakula. Haleluya! Ndio maana mko mnaona watu wanatoka huko kwenye mlikuwa mnawawazia, lakini wanaamua kusema na sisi tunajiendea mwa ile raha ya wasafiri wa kwenda mbinguni. Nilifika hapa siku moja, wakati niliingia hapa nikashukuru sana mchungaji wakati alikuwa anasimamisha wandugu zetu ambao leo wamekwisha kuokoka. Nirudiaka na furaha sana, na kwenye nilifikaka nilitangaza ya kwamba kuna watu wenyewe wanajua strategia ya injili, lakini na kuko na watu ambao wamekubali Mungu, wanakubali kuokoka. Haleluya. Nilifurahiaga sana ile kipe ya mchungaji, asante sana. Vraiment. Wale ni watu wa Mungu na wengine wangali huko, nao watakuja, usiwasonge sababu kuna nafasi za wengine. Hawa walikataa, lakini wengine wakakuja, na wakati walikuja waliona haki hawajae sare, wakaenda kutafuta wengine. Yesu anaenda kutafuta na wale ambao wamebakia huko. Usitie sababu, sababu Mungu iko pale. Ndio maana mu maisha yetu tunazoea kusema upende usipopenda, usiboroke njia ya mwingine, acha kuye, maana kuna kungali fasi. Kungali fasi. Kungali fasi. Leo hii niwatangazie ya kwamba hakuna kitu kizuri mudunia chenye siko saa vile kukua ndani ya kanisa la Mungu. Haleluya. Huko wanalia, huko wanateseka. Vilema ni vingi huko, vipofu viko kule, visiwi viko kule, lakini Mungu akinyorosha njia yake ya mkono anawakokota na anawaleta. Na mwenyewe amefika ndani mwake anasikia haya. Hii raha naikutakia nami nikitakia nayo, kusudi maisha yetu tujue ya kwamba tusitie sababu mbele za Mungu, sababu yeye anaweza yote. Huyu akawaalika wakakuja. Ndio maana kwa mstari wa 24 anasema, kwa maana nawaambieni hakuna hata mmoja wa wale waalikwa wenyewe walikataa. Haleluya. Wenyewe hawakupenda itika invitation. Juu leo hii invitation ya Mungu ikikufikako inasema kuja ukubali, uokoke na tuchangie raha ya Bwana. Haleluya. Maana ndani mwake muna vitu vya raha. Ndio maana mwimbaji wa 275 anasema nikiwa huku bila wewe, vitisho, hofu, mashaka vinaniletea hata tetemeko kubwa. Na kuweza ile tetemeko, ambia shetani shindwa katika jina la Yesu. Nawatakia kusudi neno hili litubariki pamoja kupitia uwezo wa jina la Yesu.
Ombe neno kungali nafasi. Amen, amen. Kungali nafasi. Tulia. Mimi nimefikiri kwa hii neno sana. Najua nimefikiri, nimeona mambo mengi. Kungali nafasi. Nimewaza kwa nini masoko zingali zinalema, kungali wakununua.
Amen, amen. Kungali nafasi wa kununua wangali, usikose kuchuruza wa kununua wangariki. Nimejiuliza kwa nini watu wangali wanakufa tangu walianzia kukufa. Kungali fasi ya kwenda mbingu ingali napokea watu, lakini na kuzimu nako kungali kuna pokea, kungali nafasi. Amena, amen, amena. Na sisi tunaingia mu makanisa siku kwa siku, kumbe wakuokoka wangarichi na wewe huku. Ndio maana Mungu alikuleta leo akwambie kwamba ni wewe unaitiwa. Si unajua kwenye walikutosha. Kuko mwenye walitosha mu barabara, kuko mwenye walitosha mu nyumba, kuko mwenye walitosha mu quartier, kuko mwenye walitosha, lakini na wewe kuko mwenye walikutosha. Kuja sasa uingie katika ufalme, uchangie na mfalme. Fete ya mzuri. Fete ya mzuri. Wenye walitayarishiwa fete ikawaswata ikawenda kwa wengine. Mungu ni wa mzuri. Na wewe Mungu anakupenda. Unafikiri vya leo basi ungevipata? Ni Mungu. Na wewe kwenye walikutosha haungepata vya leo, lakini umevipata. Tunataka kuomba Mungu. Nafikiri kila mtu ndani mwake ajisikie kwamba nataka naye achangie na mfalme. Na vyenye vilikuwa vilikuzuia kuchangia naye kwenda mwarusi uviondoe, lakini uingie. Tusimame sote. Wajua Yesu, wajua, wajua Bwana, wajua Yesu, wajua, wajua Bwana, wajua, wajua Yesu, wajua, wajua Bwana, wajua, wajua Yesu, wajua, wajua Bwana Yesu, wajua, wajua Yesu, wajua, wajua Bwana, wajua Yesu, wajua, wajua Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, tunakushukuru Mungu maana umekubali tusikie neno lako Bwana. Neno lako ni nzuri, neno lako linatuambia tusiwe na sababu ya kuweka mbele yako. E Baba, e Baba, sababu zitoke. Na watu wengi hapa wanaleta masababu masababu, lakini Mungu wape kufunuliwa, wajue kwamba zile sababu sio za maana, lakini kungali nafasi. Kungali nafasi Bwana. Oh, haleluya. Tukubali, tukujongelee, tuchangie na wewe. Chakula ingali, makiti zingali, kungali nafasi. Baraka zetu zingali, pesa zingali. Kama kuna mwenye alikuwa analia, lakini kungali nafasi. Baraka zingali, hazijaisha. Manyumba zingali kwa yule mwenye hajajenga, maparsele zingali kwa yule mwenye hajapata parsele. Bwana, kungali nafasi. Tunakushukuru Mungu, maana neno lako ni la baraka kwetu, na utakase kila mmoja mahali hapa. Sote tukujongelee na tuchangie na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sote tukipiga mikono.